Nimkaribishe aweze kuongea na watu wake wa Likoni. DJ, mwekee kitu kidogo Mama Zamzam hapo.
Mkono fedha waambie hao.
Wakati imeisha.
Wacha we. Nani huyo? Thabiti Abdul, mkono usioigika. Sasa naomba usia kina dada msikie, sasa naomba usia mpenda mtazame, wengine si wanaume, wengine magumegume, rusha roho taratibu, tena nyuma utazame, huyo
Aya, asante sana DJ. Thank you my sister Mekatilili wa Menza the second. Asante sana Mishi Mboko hoye! Likoni hoye! Raha si raha jamani. Asanteni sana, asante my sister Commissioner, dada yangu Mama Mishi Mboko kwa kuweza kuandaa warsha hii nzuri sana. Niweze kukupongeza na kukushukuru kwa kuwa na mipangilio mizuri dadangu. Mishi hoye! Mishi hoye! Jamani, mnampenda Mishi? Hebu nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Hey! Asante sana, asante sana. Niweze kutambua ndugu yangu Waziri Hassan Ali Joho, waziri wa madini, ndugu yangu Waziri Mvurya, gavana wa Mombasa na viongozi wengine wote, wananchi wa Likoni, hamjambo tena. Sasa viongozi wamezungumza na wameshamaliza. Nikiangalia hapa nilikuwa namuona Mvurya vile anafanya makatafunua, nikasema huyu ashamaliza kila kitu. Akaja Joho naye akafinika finika hapo, amekuja naye gavana naye akafunga mchezo. Jamani, mimi pia nisichukue muda wenu mwingi. Kina mama wajua lazima na sisi tuungeunge kwenye majumba yetu, si ndio? Lazima mrudi nyumbani mkapikie watoto. Mimi nataka tu niwaambie jamani, pendapo hisani urudi hisani. Ndugu zetu wamezungumza. William Samoei Ruto ndio ameweza kutushika sisi mkono watu wa Pwani, na ndio mnaona anapigwa vita kila mahali. Vita anapopigwa William Samoei Ruto ni kwa sababu leo amepitisha wazee wa mitaa Kenya nzima wanaweza kupata kitu kidogo cha kwenda nyumbani. Vita anavyopigwa ni kwamba CHPs toka independence walikuwa hawajawahi kukumbukwa, William Samoei Ruto amewakumbuka. Vita anavyopigwa kwa sababu akijenga Baringo Stadium amejenga na Pwani na Mombasa na kila mahali stadium. Kule Galana Kulalu wao walikuwa wakituletea mahindi kutoka kule sehemu zingine. Leo Galana Kulalu kule inaweza kufeed the whole country courtesy of William Samoei Ruto. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Likoni, tuangalieni makini. Wamekuja hapa vidudi watu juzi, wakasimama kwenye magari, na ikumbukwe vizuri kuwa wakati ule wa nyuma yule Orengo alipewa waziri wa ardhi. Mulipata title deeds? Ninyi mulipata title deeds? Sasa atakuja kuambia kitu gani ambacho hakuweza kuwafanyia wakazi wa Pwani? Na mmeelezewa kuwa ni katika serikali ya William Samoei Ruto peke yake ndio tumeweza kupata hawa mawaziri wawili wanaochapa kazi. Akikaa kwa meza na mawaziri mwengine, na hawa pia wamekaa wanasema cost kuna hii, cost tunataka hii. Leo stima iko haiko? Leo maji tunayo hatuna? Tunaona wavuvi wanang'ara kule baharini courtesy of Hassan Ali Joho. Tunaona mastadium na sports zinafanywa courtesy of Salim Mvurya na wengine na wengine. Na tunaona leo pesa ambazo tulikuja ambiwa na vijana wa kutoka kule kwao kuwa hizi pesa za vijana zimekuwa miaka nenda miaka rudi, zilikuwa haziwezi kutambaa Kenya nzima. Pesa ambazo William Samoei Ruto ameziita nyota, leo vijana wetu wanapata pesa ya kufanya biashara. Mimi nataka niwaambie, mtu mwenye maendeleo siku zote ndio huwa anapigwa vita. Na nyinyi kina mama zangu na ndugu zangu, ache alume huo, watawafuata nyinyi kwa sababu wanajua wakitoa zile 200 200 mtakuja. Na waomba hata mkifika pale Mkitoka waambieni jamaa la kupiga kazi, jamaa ambaye tunaregesha si mwingine ni William Samoei Ruto. Tuko pamoja jamani, tuko pamoja. Leo pesa ya kina mama tunaona sijui empowerment. Ukienda huko hata juzi Mishi amepotea ndani ya Likoni, ameenda kusupport wenzake kule sehemu zingine za Kenya jamani. Mama Zamzam uliniona wakati ule pia nikazunguka pia sehemu zingine za Kenya tukisupport empowerment. Mombasa zilikuja zikuja na zingine bado Mishimboko, wajua kuna zingine bado tunaziita zije. Kwa hiyo mimi nataka niwaulize kwa heshima na taadhima, nataka niwaulize munionyeshe kwa ishara ya mikono wapi tutam ya William Samoei Ruto, tutam yake, tutam yake. Asanteni sana na mimi nawapenda sana.
Asante Mama County. Tunataka tuwapatie wenzetu wa kuwakilisha MCAs, ni watu muhimu sana. Dadangu Hanifa Mwajirani ndio majority leader kule Kwale, asalimie, alafu tumpatie Mwamwiri ambaye anawakilisha Mombasa, na mtatambua tu wale viongozi wenzenu walioko hapa.
Asante sana dadangu Mheshimiwa Mishi. Kwa wale wanasema Dr. William Samoei Ruto ni tamu mbili, piga kelele wewe. Wapi kelele ya Dr. William Samoei Ruto wewe? Mimi kwa majina naitwa Hanifa Badi Mwajirani, ni mjumbe wa kutoka Ramisi Ward na kiongozi wa walio wengi katika bunge la Kwale. Ningependa kuchukua fursa hii niwaambie ndugu zangu wa Likoni ya kwamba sisi kama MCAs, sisi kama bunge la Kwale tumesema Dr. William Samoei Ruto ni two term. Sijui nyinyi watu wa Likoni mnasema nini? Na kwa sababu tunajua ya kwamba tumejengwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na akatuacha katika serikali ya broad base, tunasema tutabanana umo umo. Tunasema tutabanana.
Bwana Yesu asifiwe. Likoni hoye! Mombasa hoye! Kina mama hoye! Vijana hoye! Basi kwanza nikiwa hapa kwa heshima kubwa nimtambue kakaangu Hassan Joho, Mheshimiwa Mishi na Mheshimiwa Gavana wa Mombasa na viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Na pia tuwaheshimu sana nyinyi viongozi wa mashinani ambao mmechukua muda wenu na kwa heshima mkahudhuria huu mkutano. Na poleni sana kwa sababu Mheshimiwa Mishi ametupigia simu kwamba mkutano wenu ulikuwa umetayarika mapema, lakini kwa sababu tulikuwa